Dhamira ya kujielekeza kwenye kuhakikisha 2030 tunabangua 100% ya korosho. Tukifanya uongezaji wa thamani hapa, tutakuwa tumeshika ajira za kutosha. Mzunguko wa fedha tutauongeza, lakini na value ya ile korosho, mnaita korosho karanga, itakuwa imeongezeka, haitauzwa kwa bei ile ambayo tungeiuza ikiwa ghafi kama tunavyouza sasa. Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini fedha unayo kwa ajili ya kuanza kujenga kiwanda. Wekeni msukumo hicho kiwanda kianze kujengwa haraka, ili nyinyi sasa muonyeshe kwa vitendo kile ambacho tunakisema kwamba tunataka kufikia 100% ya ubanguaji mwaka 2030. Tuna miaka 4 tu imebakia. Hii miaka 4, wewe ndani ya mwaka mmoja ukijenga kiwanda cha tani 30, tayari tuna viwili vitatu vya tani 30 30. Tuna kimoja cha tani 100,000. 30 mara 4 tutakuwa na 120,000, na hiyo 100,000 itakuwa 220,000. Tuko nusu ya lengo. Na ziajabu uzalishaji ukipanda itakuwa almost one third ya lengo, si ndio? Tunatakiwa tuongeze tija kwa kujielekeza zaidi kwenye hiyo. Viwanda vikiwa vingi, hata mkurugenzi ambaye ana pressure sasa hivi itakufa tu. Yeye mawazo yake yatakuwa ni kufikiria miradi gani aitekeleze, kwa sababu fedha ya uhakika ya kukusanya itakuwepo. Kwa hiyo lazima tujielekeze huko. Lakini kingine kwenye hili la maghala, ni lazima kutengeneza mazingira ya kuhakikisha haya maghala yanachangia tija ya wakazi wa eneo husika. Hapa mna maghala yenye uwezo wa kuchukua korosho nyingi sana, na Nanyamba ni wazalishaji wakubwa, nafikiri wakifuatiwa wakitokea Tandahimba, si ndio? Tandahimba, alafu mnafuata nyinyi huku. Nyinyi ni sehemu ya wazalishaji wakubwa, hata kama hamfuatii. Korosho ya hapa iuzwe hapa na itengenezewe utaratibu hapa, ili tuwe na nguvu ya kuzicategorize kwenye matokeo na tija yake. Tukiziacha zikatoka hapa zikaenda sehemu nyingine, sio rahisi kuzisimamia. Hapa tunazungumzia kwenye ufuta, ufuta unaitwa ufuta nini? Lindi, Lindi White. Tunataka korosho iitwe Nanyamba Best, na nyingine iitwe Tandahimba Bora, na nyingine ipewe jina lingine, ili baadaye tuwe na hayo majina ya kuuzia ambayo yanatubrand wenyewe. Tusipofanya hivyo, tutakuwa tunatengeneza mazingira ya kutokuwa na mizania kwenye competition ya soko. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, na hayo nadhani ni jambo la kuliwekea msukumo, ili mnunuzi akija ajue kwamba tunapozungumzia korosho ya Nanyamba ina thamani yake sawa na ilivyo nyingine. Mimi hilo tumeelewana. Mwisho nirejee kuwapongeza tena. Huu ni mradi ambao hata jamani kwa macho, eti nyinyi mkiangalia kwa macho mnaonaje?
Umependeza.
Eh?
Umependeza.
Eh?
Umependeza.
Ni mzuri sana eh? Basi nyinyi mmetoa matokeo. Mimi niwashukuru sana. Asanteni.